Na tunaanza na taarifa kuhusu kazi za kusafisha, kuondoa vifusi na kutathmini uharibifu uliotokana na kimbunga cha hatari cha Idai zinaendelea Msumbiji, huku kundi la waokozi wakiendelea pia kugundua maiti zaidi hii leo wanapofika maeneo ambayo hayakuweza kufikiwa kutokana na mafuriko. Hayo yakiendelea, misaada zaidi kutoka mataifa mbalimbali imeanza kuwasili Msumbiji na nchi ya Zimbabwe. Na hapa Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi juu ya juhudi hizo za uokozi na kusambazwa kwa msaada wa dharura kwa watu wapatao milioni 1.7 walioathirika.
Wakazi wa mji wa bandari wa Beira katikati ya Msumbiji wameanza kazi za kusafisha na kurudi nyumbani kutathmini uharibifu uliosababishwa na kimbunga Idai kilichowasili kwanza katika mji huo siku ya Alhamisi na kusababisha vifo vya mia ya watu. Asilimia 99 ya miundombinu ya mji huo imeharibika, hakuna maji wala umeme. Na Matilda Kuhake, mtaalamu wa afya katika chuo kikuu cha John Hopkins, ametembelea mji huo na kueleza kwamba hali ni mbaya sana.
Estamos sem energia, não temos corrente elétrica, todos os postos caíram, 99% dos postos caíram, os fios caíram e os PTs todos já não têm cobertura, a própria casa da EDM também não tem cobertura, tudo está destruído.
Hatuna nishati, asilimia 99 ya nguzo za umeme zimeanguka, hakuna umeme. Kituo cha mtambo wa umeme kimepoteza paa lake lote na hata makao makuu ya shirika la umeme limeharibika.
Os hospitais também estão com esses problemas, não temos comunicação, não temos, como chama?
Kila kitu kimeharibika. Hospitali zinakabiliwa na hali ngumu, hakuna mawasiliano wala maji ya kunywa.
Kufikia Jumatano, watu 300 wametangazwa rasmi wamefariki Msumbiji na Zimbabwe, wakati wafanyakazi wa uokozi wakisema wanataabika kuwafikia wale waliokwama juu ya paa za nyumba zao wakihitaji msaada wa haraka. Msemaji wa shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu Caroline Haga ameliambia shirika la habari la AFP kwamba wafanyakazi wa uokozi wanakabiliwa na changamoto kubwa kuwafikia wanaohitaji msaada, na hivi sasa wana wasiwasi, kwani ni siku 6 tangu hali hiyo kutokea. Na kwa mfano, siku ya Jumanne walifanikiwa kuwaokoa watu 167 na muda unakwenda haraka kuweza kuokoa maelfu ya wengine. Papa Francis alieleza usikitifu wake na kutoa rambirambi kwa walioathirika na maafa hayo.
In questi giorni grandi inondazioni hanno seminato lutti e devastazione in diverse regioni del Mozambico, dello Zimbabwe e del Malawi.
Mnamo siku chache zilizopita, mafuriko makubwa yamesababisha maafa na uharibifu katika maeneo mbalimbali ya Msumbiji, Zimbabwe na Malawi. Ninaeleza machungu yangu na kuwaombea waathiriwa na familia zao.
A queste care popolazioni esprimo il mio dolore e la mia vicinanza.
Mwenyezi Mungu awabariki na ninawatakia afueni wanaokumbwa na janga hilo.
Umoja wa Mataifa unaeleza kwamba msaada wa dharura umeshaanza kuwasili katika baadhi ya maeneo, huku wananchi wakilia hawana kitu chochote cha kula kwa siku 6 baada ya kimbunga kuwasili.
Aqui mesmo também nós nem para comer é problema, nem comida, nem o quê, nada.
Hatuna kitu chochote kilichobaki, hatuna chakula, hatuna kitu, ni tatizo kubwa. Usiku hatupati chakula, hatuna mablanketi ya kujifunika, tunataabika sana hadi hii leo.
À noite nós não comemos, nem manta, coisa de cobrirmos não temos.
Zaidi ya watu milioni 2.5 walioathirika kutokana na upepo mkali na mvua zilizoletwa na kimbunga Idai wanataabika. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Na hapa studio naungana na mwenzangu Abdu Shakur Abud ambaye amekuwa akifuatilia zaidi kuhusu mkasa huu. Na hivi leo basi, Abud, ningependa kwanza kabisa nianze kwa kukuuliza, je, ni msaada gani uliokwisha wasili kutoka nchi za nje ikiwa ni pamoja na Marekani?
Kwa hakika kwa upande wa Marekani hii leo, idara ya maendeleo ya kimataifa USAID imetangaza kwamba inasubiri kupewa amri kutoka serikali kuanza kutumia msaada wa dharura kwa nchi zinazokumbwa na janga. Kwa hivyo wanataka kutumia jeshi la Marekani kusaidia, na ndege ya kijeshi ya Marekani inasemekana iko hapo Maputo tayari kutumiwa. Na mbali na Marekani, tayari Umoja wa Ulaya umeshasaidia kwa dola milioni 3.5 na nchi nyingine za Afrika. Kama tunajua, Tanzania imetoa tani 283 ya msaada na nchi nyingine za Afrika Kusini zitasaidia. Umoja wa Mataifa unaeleza kwamba tayari msaada kutoka idara ya chakula duniani imeshawasili na nchi nyinginezo zimeanza kutangaza kwamba zitapeleka msaada kwa haraka, manake hali ni hatari, watu wengi wamekwama katika maeneo ya mbali kutokana na mafuriko.
Kuna taarifa nyingine, Shakuru, ambazo zilikuwa zinaenea kwamba huenda kimbunga hiki kikaenea zaidi katika nchi nyingine za Afrika. Hilo umelifuatilia?
Bila shaka wanasema kwamba hali ya mvua inayosababishwa na kimbunga, manake kimbunga kimeshapita aidha, na hivi sasa inaonekana kwamba mvua nyingi zinaweza kujitokeza kutoka Afrika Kusini kuelekea hadi Afrika Mashariki. Kwa hivyo kuna wasiwasi mvua inaweza kusababisha mafuriko, lakini cha muhimu zaidi ni kwamba katika maeneo ya Zimbabwe ambapo Rais Mnangagwa alitembelea, ameshuhudia kwamba mafuriko yako mengi sana na watu wanakwama na watahitaji kwenda kusaidiwa kwa haraka iwezekanavyo, manake magonjwa yanaweza kujitokeza vile vile.
Shukran sana Abudi kwa taarifa hiyo. Basi mtazamaji, unaweza kutembelea mtandao wetu kupata habari zaidi.